Baada ya kuimaliza safari yake kutokea nchini Tanzania kwa ajili ya kukamilisha video ya wimbo wake akiwa pamoja na Baba Levo, mwanamuziki Mr Champagne ameshare ujumbe mzito kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao ameuaddress kwa wale ambao hawafurahishwi kumwona Mr Champagne akifanya safari za back to back. Ameshare video hii ambayo inayomwonyesha akiwa dukani kwa ajili ya kununua viatu na amezungumza mambo mengi sana. Alikuwa akimzungumzia jamaa yule ambaye tuliokuwekea last time ambaye anaishi Marekani aitwaye Didier Kiss, kijana ambaye anayejitolea kwa ajili ya kusapoti wanamuziki wa nchini Burundi, kwamba alimwagizia pesa ili aweze kufanya shopping. Ameshare video hiyo na picha yake na kuiambatanisha na caption isemayo hivi: leo hii kama mnaniona na safari zote hizi na mafanikio haya ni nguvu za Mungu na juhudi zote nilizoziweka. Niliyasikia mengi, nilikatishwa tamaa na wengi sana, ila palipo nguvu za Mungu ndiyo maana nazidi kushine. Kuna watu wengi nyuma yangu wanaosimama nami siku zote. Na akamtag Didier Kiss na kuendelea na kusema ni mmojawapo mwa wanaonisapoti. Hapa aliweka sapoti yake ili kila nionekanapo nikiwa Tanzania nionekane nina look ya kistar. Sina mengi ila nawaahidi mengi mazuri mashabiki zangu. 2022 mwaka wa kazi na swe, na kuweka emoji ya kucheka. Hii swe maana yake ni usafi. Yeye sasa ameshare ujumbe huo na kuwaeleza hawafurahishwi kumwona Mr Champagne akifanya safari za back to back kwa ajili ya kazi zake za muziki, na kueleza ya kwamba alipo sasa hivi ni nguvu za Mungu na wale ambao wanajitolea kwa ajili ya kumsupport Mr Champagne, akiwemo huyo jamaa Didier Kiss kutoka nchini Marekani. Well, huyu jamaa kweli anastahili pongezi sana kwa hiki ambacho anachokifanya siku zote kwa ajili ya kutoa support kwa wanamuziki wa nchini Burundi. Na pia mwanamuziki Mr Champagne amewaahidi mashabiki zake kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kazi nyingi ambazo atazitambulisha kwao. Jiandae kupokea kazi nyingi kutoka kwa mwanamuziki Mr Champagne za back to back.
Champagne. Oh, fashion. Soin na soin. Bo, bafana Didier Kiss alituma franga ya mingi sana. DJ Kiss alituma milioni 3, 3 millions. Anasema champagne huko Tanzania. Naona huko na terme ya mupe inaitwa soin. Na ilifo mbele urudie Burundi, shuka hata na sakoshi mzima viatu. Didier Kiss, Didier Kiss soin. Nataanguka mie juu ya soin. Leo ndanunua viatu leo. Ni hatari kweli. Mwazile franga tapelekea mwana badada. Didier Kiss usisirike, ukinitumia isha kwa yangu. Tafabe nataka. Viatu nanunua viatu leo. Soin toujours. Champagne. Oh, Didier Kiss. Didier Kiss, Mungu akubariki. Uko tofauti na watu wengine. Watu wengine oh, domo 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 wanaongea lakini hawafanyi geste. Mais wewe unafanya geste, una support artiste champagne. Ah,